Okay. Sasa leo tutaenda kuongelea kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, kinaitwa trading psychology. Watu wanakichukulia kama kitu kidogo, alafu strategies zinachukuliwa kama kitu kikubwa sana, lakini naweza nikakwambia mimi katika vitu vyote trading psychology ndio kitu kikubwa zaidi kuliko hata kujua strategy fulani ya kutumia. Unaweza ukawa umemaster vizuri kabisa strategy, lakini kama haujamaster vizuri trading psychology, naweza nikakwambia unaweza ukashangaa unapata hasara nyingi na ukajikuta mpaka unachukia kuifanya forex yenyewe. Sasa tuanze labda kwa kuongelea labda trading psychology ni nini. Kwanza psychology tu yenyewe ni kwamba ni vile ambavyo unaiendesha biashara yako, yaani inaendana na vitu emotions mbalimbali ambazo unakuwa unazipata kipindi unafanya forex ama kipindi unafanya biashara gani, inakuathiri kiasi gani, labda kimawazo, kimaamuzi unayofanya. Kwa hiyo hiyo yote ndio inajumuisha kitu ambacho tunaita psychology. Kwenye kutrade sasa tunahusika na yale maamuzi ambayo unakuwa unayafanya, zile emotions unazokuwa unazipata kipindi labda upo kwenye faida, kipindi upo kwenye hasara, uko very excited ama unaogopa ku place labda trade fulani. Kwa hiyo unakuta hivyo vyote vinajumlisha hiyo, unakuta kwamba ndio tunaongelea kwamba trading psychology, umemaster vipi emotions zako wewe mwenyewe. Sasa na kama mtu hajamaster namna ya kucontrol emotions zake kwenye kufanya forex, na ni biashara ambayo ina emotions nyingi sana, kiasi kwamba unaweza kujikuta unafanya maamuzi ambayo hata ulikuwa hujaplan kuyafanya. Kuna vitu ambavyo tunaweza kusema vina control psychology yako kwenye kutrade ambavyo tunaviita controller. Viko vinne. Kuna controller nne za kwenye yani ninavyosema controller naweza nikasema controller ama mwingine naweza kaita vitu ambavyo vinasababisha yani vinakuletea emotions fulani kwenye forex au vinakusababisha ufanye maamuzi ambayo sio sahihi kwenye forex. Ndio hizo tunasema zina control psychology yako, kwamba ukivimaster hivyo vitu vinne basi utakuwa umemaster hii ambayo tunaita trading psychology. Kwa hiyo utakuwa na strategy yako na utakuwa uko vizuri kwenye psychology kama ukimaster hivyo vitu vinne. Yaani ukielewa kabisa ninapo trade kwenye forex kuna vitu vinne ambavyo vinaweza kunisababishia niende ni step nje ya maamuzi ambayo ni sahihi, ama niende nje ya kitu ambacho natakiwa kukifanya kwa usahihi. Mfano, unaweza ukawa labda upo kwenye faida, alafu una ile kitu tunasema kwamba upo kwenye faida lakini unaona hiyo faida kama haikutoshi. Upo kwenye faida labda ya dola 200, unasema kwani wanaopata labda dola 700 wao wanakuwaje? Ngoja niiache ache iendelee kuongezeka. Kwa hiyo unakuwa utosheki. Kwa hiyo hiyo tayari hapo imekusababishia umefanya maamuzi ambayo sio sahihi. Target yako inasema labda kiasi fulani, lakini kuna kitu kinaingia kinakwambia iache iendelee. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho tutaenda kuongelea hapa, inaitwa greed. Kwa hiyo vipo vitu vinne vya namna hiyo, ama vitu vinne ambavyo ukiweza kuvimaster, tena unaweza ukanoti pembeni kwamba bana, mimi kwenye hichi kitu natakiwa kufanya hiki, sitakiwi kufanya hiki. Alafu una stiki kwenye hivyo vitu. Ukiwa na strategy na umemaster hivi vitu vinne, basi naweza nikasema winning rate zako utaziona ni nyingi sana, na utakuwa unafanya forex kama business, sio kwamba unafanya labda kama ni kitu cha kujaribu au kama mchezo watu wengine wanavyoita au kama game fulani, lakini ni business ambayo inakutengenezea hela. Kwa mfano kama sisi tunaweza kusema, kwa mfano kama ni mimi mwenyewe, ni biashara pekee ambayo ninaifanya ambayo inaniingizia naweza nikasema 90% ya kipato changu. Kwa hiyo siwezi nikaifanya kama sio business. Ni business ambayo naipa value kwa sababu inaniingizia kwenye kipato chote ninachokipata, 90% kinatokana na kutrade forex. Kwa hiyo naweza nikawa nafanya biashara nyingine au vitu vingine, lakini kwenye 90% ya hela zote ambazo nakuwa nazipata zinakuwa zinatoka kwenye forex trading. Kwa hiyo ni kitu ambacho natakiwa ukipe value. Sasa kitu cha kwanza kabisa tunaita overconfidence.
Overconfidence. Yaani ni kitu ambacho unatakiwa ukiavoid kwenye forex. Ni kitu ambacho kinaweza kukusababishia ufanye maamuzi ambayo sio sahihi. Overconfidence ni pale ambapo unakuta unajiamini zaidi kwa mfano umefanya analysis, unajua hii pair inaenda juu, mara nyingi huwa inafanya ikitokea hii setup market huwa inaenda juu. Kwa hiyo unapata ile confidence ambayo ni ya kupitiliza, inakusababishia useme kwamba hapa sasa naweka lot size kubwa kwa sababu hii naamini itaenda juu. Unapoweka lot size kubwa unakuwa umeenda kinyume kabisa na plan yako, umeenda kinyume kabisa na swala la riski, na ikitokea loss basi inaweza ikakuvuruga kila kitu, ikakuvuruga mawazo yako, ikakuvuruga emotions zako zote. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ukiavoid hata kama una uhakika kiasi gani. Mfano mi trade ninazofanya na uhakika nazo kwa 80% na kuendelea. Mpaka sometimes kuna trade ambayo unaona kabisa hii nina asilimia karibia 90, yani itaenda huko, lakini siwezi kujaribu kuvuka mipaka ya kuongeza lot size kwa sababu ninaamini sana ile setup. Nina stick na plan. Kama ni plan yangu inaniambia nitumie lot size ya 0.22, hiyo ndio lot size nitakayoitumia. Siwezi kuongeza hapo kwa sababu eti ninaamini sana hii setup ama nina confidence hii lazima iende upande fulani. Na ndio kuna jamaa ataishia kuniambia okay, kama hii unaamini nenda juu, kwa nini usitumie hata lot size ya 10? Huwezi ukafanya hivyo kwa sababu mimi nafanya kama business, sifanyi kama gambling. Ile unakuwa una gamble. Nina uhakika sawa 90%, lakini kuna 10% za kulose. Hizo 10 zipo, yani hizo 10 zipo, sio kwamba hazipo za kulose. 10 zipo. Sasa inatokea kwenye hizo 10% ndio hiyo trade, ndio ulioweka lot size ya 10. Ikienda opposite inaweza ikakusababishia yani, I don't know, lakini inaweza ikakusababishia ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Inaweza ikakusababishia ikakutoa kabisa kwenye ramani ya forex. Kama ni hela ulikuwa umekopa labda umeweka kwenye forex, ikakuingiza kwenye shida nyingine. Kama kuna watu ambao wanaweka hela amekopa labda sehemu, ikipotea hiyo unaanza tena kuingizana kwenye madeni na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo overconfidence ni kitu ambacho unatakiwa ukiavoid. Unatakiwa uwe na confidence na setup unaofanya, lakini usiwe na overconfidence. Ni vitu viwili ambao havifanani. Sisemi kwamba mtu hutakiwi kuwa na confidence kwenye setup uliofanya. Unatakiwa uwe na confidence kwamba bana, hii setup yangu nina uhakika nayo au nina confidence nayo kwa asilimia labda 90 itaenda upande wangu, lakini haitakiwi nifanye nivuke mipaka. Ukivuka mipaka ndo unaingia huko kwenye overconfidence. Kwa hiyo umevuka kile kiasi ambacho umejiwekea, utatumia lot size hii, unavuka unaelekea kutumia lot size nyingine. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, hiyo ni kwa analysis uliofanya wewe. Lakini kwenye overconfidence hapa, kwa namna nyingine ya pili ni hilo unakuta umepewa labda kama setup ama signal na mtu ambaye unamuamini sana na unaiamini ile signal kwamba hii lazima iende sehemu fulani. Huyu jamaa akitumaga signal yake huwa ni lazima uelekeo ni huo huo. Mfano kama mtu nampaga signal anasema okay, Asabayo akitumaga signal ni mule mule, kwa hiyo unaweka lot size kubwa. Of course nyingi zitakuendea vizuri, lakini ikitokea ile mbaya basi itakuvuruga sana na inaweza kukusababisha, ni trade moja inaweza kusababisha uichukie forex nzima. Hiyo ipo, trade moja tu inaweza kusababisha uchukie forex nzima, kwa sababu huwezi jua imekuathiri kiasi gani. Ama umetengeneza akaunti yako, umetoa $100, umefikisha 1000 alafu imeungua kwa trade moja ambayo ulifanya mistake, kwa sababu tumeenda vizuri, tumetrade vizuri, umechukua, let's say labda umechukua signal yangu umetrade labda signal 10, 9 zikaenda vizuri, alafu ile moja unasema okay, hizi zinaendaga vizuri, kama nimetoka nayo account $100 nimefika nayo 1000, hapa signal nyingine unaiona, unaongeza lot size ile, trust me, ile trade ambayo huwa unaongeza lot size ndio trade ambayo inaendaga kwenye hasara, kwa sababu unakuwa una confidence mpaka imepitiliza kwamba bana zile trade nyingine zimekupa confidence, alafu ile nyingine imekuja, confidence inaongezeka, na ikiongezeka ndo tunaita hiyo overconfidence. Hiyo ni kitu ambacho unatakiwa uiavoid. Stick kwenye plan yako uliojiwekea. Stick kwenye kama ni lot size ile ile unayotumia. Usiende beyond kwa sababu unaamini mpaka kuzidi mipaka. Hilo ni kitu cha kwanza kwenye kumaster trading psychology. Kitu cha pili ni greed.
Greed. Sasa greed kwa Kiswahili huwa tunasema ni ile tamaa. Kwa hiyo mtu unakuwa una tamaa, na ndio kama vile nilianza kukuongea nikasema uriziki na kile unachokuwa umekipata au ulichojiwekea. Mfano, unaweza kuwa umeplace trade alafu umeona ipo kwenye faida inaelekea kuhit take profit, unasogeza take profit juu, unasema ngoja nichukue zaidi, kwa sababu hutaki kuchukua, unaona ile kiasi labda ni kidogo. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza ambayo mtu unakuta upo greed. Yaani ukitaka kujigundua mimi na trade kwa, yani nina greed, nina tamaa, siriziki na kile ninachokipata, utaona kwamba umeweka take profit hapa, let's say labda pips 40, alafu uriziki na zile pips 40 unazokuwa umejiwekea. Unaona trade inaelekea kuhit take profit yako ya pip 40, unasogeza pip nyingine 20 juu, kwamba ngoja nichukue zaidi. Sasa unapotaka kuchukua zaidi inamaanisha kwamba hauriziki na kile unachokipata. Trade kuna uwezekano wa trade kukuendea pia opposite, alafu unaanza kujilaumu, ningejua ningechukua ile profit. Hiyo namna ya kwanza ambavyo greed inatokea, ama unagundua kwamba mimi na trade kwa greed. Kitu cha pili kwenye greed ni pale ambapo hiyo ya kwanza ya overconfidence unatumia, unaona unapima labda trade kwamba bana take profit hapa ni pip 30, alafu pips 30 hizi unaona kabisa nikiweka lot size ya 0.1 nitapata dola 30, ila kuna kalo fulani kana kuingia kichwani kanasema ukiweka lot ya moja hiyo ni dola 300. Unakasikia kabisa kanakuambia kwamba bana hapo ukitupia lot ya moja ni dola 300. Alafu una ignore kabisa swala kwamba vipi kienda kwenye loss. Yaani unakuta yani hauna kabisa swala la loss kichwani kwako. Ukumbuki kabisa stop loss tumeweka pips 30 ambao pia ni dola 300. Kwa hiyo dola 300 ya hasara yani unakuta haipo kichwani kwako, wewe ipo ya faida. Unashangaa mtu ametupia pale trade. Ikienda opposite ni swala lingine kabisa hilo, na inamtoa kwenye ramani. Kwa hiyo kuna greed ya kuongeza target zako, lakini kuna hiyo upo greed kwa sababu unataka kiasi kikubwa, kwamba unaongeza lot size. Lakini kitu kingine ni greed ile ya kutokutosheka trade ulizofanya. Kwa hiyo zipo za aina tatu hizi category za greed kwenye forex. Hiyo ya kwanza nimesema unaongeza target zako. Unatumia lot size nzuri kabisa ambayo inaendana na mtaji wako, kama ni 0.01, lakini badala ya kuiacha trade yako ihit ile take profit, hata kama ni pip 10, pip 20, unaongeza target, unaweka target ambazo hazina uhalisia. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unaongeza lot size ambayo unahitaji kwamba lot size ni 0.01 ndio inatakiwa kutumia kwa pips 30, unaona dola 3, lakini unaona nikiweka lot size ya 0.1 nitapata dola 30. Kwa hiyo una ignore sala la hasara. Ukiweka hiyo hapo una trade kwa greed. Ila ya tatu ni hiyo ambayo nilikuwa nasema ya ku overtrade, overtrading. Sasa overtrading ni pale ambapo unakuta una trade zaidi ya ambavyo umejua. Mfano unaweza ukashangaa mtu ana trade na mimi mwenyewe nashangaa mtu anawezaje, unashangaa kwa siku ana trade, yani ka place trade mara 20, yani kaingia katoka, kaingia katoka. Hiyo ni aina moja ya greed ambayo mtu unakuta unayo, yani utosheki na kile unachokipata. Hata kama unafanya scalping, mimi nafanya scalping, lakini unaweza kukuta kwa siku na trade mara mbili, yani pair mbili, lakini ni scalping. Umevumilia, umeona okay, hii setup imeenda vizuri, alafu ndo una trade, kwa sababu hata huwezi ukafanya scalping ndo basi trade 20 kwa siku. Hiyo unakuta ni overtrading. Unakuta mtu mpaka saa 6 usiku yupo anataka toa place trade. Hiyo unakuta ni overtrading na upo greed au riziki na kile unachokipata. Kuna ile mtu mpaka aingie hasara siku hiyo ndio aache kutrade. Yaani una trade mpaka uingie hasara, akiendelea kupata profit anataka kuendelea kuplace tu trade. Akikaa bila kuplace trade anaona kama afanyi, yani akikaa bila kuona trade ina run kwenye account yake, basi anaona afanyi forex trading, anaona afanyi biashara siku. Yani kwa mfano sasa hivi amekaa anaona kabisa ingekuwa ni siku ya trade, Amekaa alafu anaona hakuna trade na ulani. Yaani akifungua MT4 yake hivi ina hela, ina balance, lakini hakuna trade na ulani. Anaona hakuna biashara anayofanya, anatamani tu a place trade. Hiyo ni moja ya greed. Na unakuta mpaka aingie hasara siku hiyo ndo aache kutrade. Mwingine ni mpaka aunguze account, yani account iwe haina kitu ndo aache kutrade, akae atulie. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo unatakiwa uiavoid kwenye market. Rizika na unachokipata, na tutaangalia solution ya kufanya hivyo vitu vyote, kwamba unaweza ukaviondokaje navyo hivyo vitu, kwamba ili uweze kuviepuka. Tushai kukiongelea zamani, lakini labda hatukulinki kwamba ni kitu ambacho kinaendana na trading psychology. Hiyo ni kitu ya pili ambayo unatakiwa mtu iangalie. Greed. Unatakiwa ulizike na kile unachokipata, na ndio maana hata ukiangalia signals ambazo tunashare kwenye application yetu ya Signal ya Scalp Kings FX ni chache, lakini winning rate inakuwa ni kubwa, kwa sababu hatu overtrade, hatuna greed, tunatosheka na tunachokipata. Ukitengeneza pips 50 kwa siku ni zinakutosha kabisa kukutengenezea profit ya kutosha kutokana na mtaji wako. Kwa hiyo swala kwenye forex sio kutengeneza pips nyingi. Swala kwenye forex ni kustick na plani na kutengeneza profit inayoendana na mtaji wako. Unaweza kuwa unatengeneza pips 10 tu kwa siku. Ukiwa na mtaji wa dola 100 mfano unatumia 0.01 unakuwa unatengeneza labda dola 1. Siku huo mtaji wako ukiwa ni dola 1000 utakuwa unatengeneza say dola 10. Kwa hizo pip 10 unatumia 0.1. Ukiwa na mtaji say wa dola 10,000 utakuwa unatengeneza ni dola 100. Kwa hiyo stick kwenye kubuild mtaji wako, sio kwenye kuangalia labda ni nanili kiasi gani, lot size kiasi gani labda utumie. Hapo ni kwenye upande wa greed. Sasa kitu cha tatu ambacho kinaweza kukuharibia swala zima la emotions zako ni fear. Sasa ukiisha pigwa losi kibao kwa sababu una greed, kwa sababu umekuwa una overconfidence kwenye market, imetokea imeenda loss, ulikuwa na greed ukasababisha mpaka umepata hasara, umechoma account, unaanza kuogopa. Hiyo inakuharibia psychology yako na mfumo wako mzima wa kufikiria kuhusu forex trading na maamuzi yako ya kufanya maamuzi sahihi, yani uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwenye forex unapotea, kwa sababu fear, yani kwa Kiswahili tunasema ni uoga. Uoga unakuta umekuingia, yani hata ukiangalia hivi trade umeanalyze, alafu unaona yani inakuja picha ya nyuma, hii trade ilishagawahi kuwa hivi ikaenda kwenye hasara, nikapata hasara, unaacha kuplace. Yani unaogopa mpaka wewe mwenyewe kuingia kwenye market. Yani umepata hasara mpaka unaogopa kutrade sasa. Yani ukiona hata setup imekaa vizuri unaanza kusita, ni place ni si place, niingie nisiingie, ngoja nisubiri. Unaona imemove kwenda juu, unasema ah, bora ningeingia. Unaona inaendelea kwenda, unaingia. Unasema okay, kumbe inaenda, unaingia. Kwa hiyo unakuta yani ule uoga unakusababisha unafanya maamuzi ambayo sio, unaidandia trade kwa juu kwa sababu ulikuwa unaogopa kipindi kile setup yako imekwambia vizuri, lakini unaogopa kuingia kwa sababu kipindi cha nyuma ilishawahi kukupa hasara. Ishawahi kukupa hasara. Kwa hiyo unakuta mtu anaogopa ku press trade ya namna hiyo. Kwa hiyo ile tunasema ile ni uoga. Yaani unakuta amepata hasara, na huo uoga unatokana na hasara. Ukiwa unapata faida, huwezi ukawa na uoga kwenye market, sababu utakuwa na confidence, sema okay, hii trade inaendaga vizuri, una place, unapata faida. Huwezi kuingia na uoga. Uoga huwa unaingia pale unapopata hasara. Ukishapata hasara tu, basi fear inaingia, unaanza kuogopa setup zako mwenyewe. Uoga pia unaweza ukasababishwa na kitu cha pili. Hujawahi kutrade labda live account, ulikuwa kwenye demo ukaweka hela yako. Of course kila mtu hapa anakuaga muoga, na hiyo inakujaga automatic, yani hiyo huwezi ukaikimbia. Umetrade kwenye demo, unaona unapata faida, ukija kwenye real account kuna kitu fulani kinaingiaga kwenye kichwa chako, yani kwamba hizi ni hela zangu. Ukiona hasara imefika labda kwa mfano umeweka dola 100, hasara dola 20, unaanza kuziconvert kichwani, hizi dola 20 ni kama 45,000 hivi. Kwa hiyo yani na hasara ya 45,000, hii 45,000 ningeweza kuitumia kitu fulani. Oh, Au labda hii 45,000 labda ningefanyia kitu fulani, nina shida hii alafu naipoteza hapa ndani ya dakika chache hizi. Kwa hiyo unaanza na kuogopa, unaweza ukashangaa unafunga ile trade. Hiyo ni fear, yani hapo hujamaster ile psychology yako. Yani na hiyo fear mara nyingi inatokana kwamba huna plan yoyote ya hasara. Kwa sababu kama una plan ya hasara, mimi naingia kwenye trade, mfano najua kabisa hii trade nimerisk pips 30, pips 30 kwa lot size ya 0.1 ni dola 30. Sihitaji kuogopa kwa sababu tayari, yani nikisha plan hivyo hasara yangu naijua kabla sijaingia. Yani siwezi kuogopa nikiipata ile hasara, au nikiona inaenda kwenye hasara siwezi kuogopa kwa sababu kichwa changu tayari nimekisha kistructure, nimekwisha direct kichwa changu kwamba bana, hapa unaenda kupata hasara ya pips kadhaa au hasara ya dola kadhaa. Kwa hata nikizipata I'm not surprised. Najua kabisa hii ni hasara nilikuwa nimejipangia, na plan trading nyingine na move on. Hiyo ni fear. Fear kwa namna nyingine ambayo inaweza ikajitokeza ni pale ambapo unakuta hujawahi kupata hujawahi kupata labda hujawahi kutrade account ya balance fulani. Mfano kama mimi mara kwanza nilikuwa nishazoea kutrade account za dola 1000, kutrade account, yani in short nilikuwa nishazoea kutrade account za chini ya dola 1000. Kwa hiyo ni dola 1000, dola 500, yani nikienda sana kabla hiyo nilienda mpaka dola labda 3000, naweza nikasema chini ya dola 3000. Nilikuwa sijawahi kutrade account chini ya juu ya dola 3000. Kwa hiyo nilikuwa nachezea hizo account za hapo kipindi cha nyuma. Siku ya kwanza kutrade account kubwa kuanzia dola 10,000 na kuendelea, niliingiwaga na uoga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hasara ambazo nilikuwa sijawahi kuziona. Sio kwamba kuzipata, kuziona, yani kwamba unaona platform yako. Mfano wewe kama sasa hivi una trade labda account ya dola 100, yani ushazoea kuona hasara za dola 5, hasara za dola 4, trade na lani ipo na hasara ya dola 4, ukifungua hivi hata ushtuki. Lakini siku ukifungua account yako unaona hasara ya dola 2000. Yaani hujazoea kuona hasara ya dola 2000. Hata hapo na trade account ya dola 20,000 naona hasara ya dola 1000. Inaweza ikakutisha kipindi hicho kwa sababu hujazoea kupata hasara za kiasi hicho. Hiyo ni kitu ambayo yani unaingiwa na uoga wa zile hasara ambazo hujawahi kuziona. Ni kitu ambayo itatokea, ni kitu ambayo ni normal. Kwa hiyo ukianza kuendelea kutrade, ukianza kuzizoea, kumbe yani ukianza kutengeneza faida pia za hivyo hivyo, unatengeneza faida labda za dola 1000. Kwa hiyo hutaendelea tena kuogopa swala zima la kupata hasara au kuona zile hasara za namna hiyo. Kwa hiyo uoga ni kitu ambayo unatakiwa ujitahidi kumaster, na kumaster uoga wako ni kujua na ni kiasi gani unaweza ukariski kwa trade hiyo kabla hujaingia kwenye ile trade. Hii ni kitu ya tatu ya ambayo ina control psychology yako nzima ya kwenye forex trading. Yani ni kitu ambacho unatakiwa uimaster. Mtu anapokuambia master trading psychology, unatakiwa master hivi vitu ninavyokuelekeza hapa. Master greed, master fear, master overconfidence. Yani mimi sihitaji kuwa na overconfidence, ndio nitasema okay, nime master trading psychology. Trading psychology naielewa vizuri. Nime master swala zima la greed, sina greed na trade kwa plan. Hapo nasema nime master hii trading psychology. Sina fear kwenye kutrade. Nime master trading psychology. Na kitu cha nne na cha mwisho ni panic. Kitu cha nne na cha mwisho ni panic. Sasa panic ni pale ambapo unakuta panic ni pale ambapo unakuta sasa unakuta nimepata hasara na naingiwa sasa na ile maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa maamuzi yote ambayo sio sahihi Ni maamuzi ambayo yanatokana na kwamba umekwisha panic. Na kupanic, watu wengi huwa wanaiongelea kwa namna ya pili ambayo tunaita revenge trading. Ni kitu ambayo inakupelekea uanze kuplace trade ambazo hata hujafanyia analysis vizuri. Unataka mfano umepata hasara ya una account ya dola 100. Napenda sana kutolea mfano ya account za dola 100 kwa sababu unakuta wengi of course wanaoanza forex anatumia account ya dola 100. Wachache sana utakuta na account zaidi ya dola 1000. Kwa unakuta mtu ana account ya dola 100 alafu kapata labda ametengeneza faida, account ilikuwa dola 100 akaipeleka mpaka dola labda 500, alafu akapata hasara ya dola 200. Hiyo mimi kwangu naita sio hasara, kwa sababu still account yako imekuwa. Ila mtu akipata hiyo hasara, yani afu unakuta amepata ndani ya muda mfupi, ana panic. Ile kupanic anataka arudishe ile hela aliyopoteza, kwa sababu akaunti yake ilikuwa imeshafika dola 500 na ameshaingia kichwani akaplan hiyo dola 500, hapa naweza nikafanya kitu fulani kwenye hii dola 500, ama target yangu labda wiki ijayo labda nataka nifikishe labda dola 700 au dola 800, alafu tayari anaona nimeshapungua, nimerudi 300. Sasa anataka arudi pale pale alipokuwa ili aendelee na plani zake vizuri. Kwa hiyo kitu ya hivyo ndo tunaita revenge trading. Unataka kutrade ku revenge ama ku regain kile ambacho ulikuwa umekipoteza, kwamba unataka urudishe kilichopotea. Kwa hiyo unakuta una place trade nyingine, yani hii imeiti stop loss, unatafuta tu trade haraka haraka, una place trade imradi tu urudishe hela, na hapo inakupelekea tena una lose zaidi na unazidi kupanic zaidi. Kwa hiyo swala zima la kupanic, yani ukipata hasara unatakiwa utulie na uanalyze market upya na una trade kuendelea na plan yako. Yani kwa sababu mtu anayepanic ni mtu ambaye amepata hasara ambayo hakuitegemea, ndio mtu anayepanic. Ukipata hasara ambayo umeitegemea huwezi panic. Hakuna panic inayotokana na hasara ambayo umekwisha jipangia au umekwisha ijua in advance. Mimi najua labda nitapoteza dola 30, au hata kama nilikuwa na hiyo dola 100 imefika 500, nime place trade najua nitapoteza dola 100 au 50. Nikiikuta imepotea siwezi kupanic kwa sababu nimekwisha jiwekea, yani akili yangu imekwisha jitune. Unajua haya mambo yote ni wewe mwenyewe akili uitune. Mtu mwingine anaweza kuambia sasa nita control je nisiweze kupanic? Ama yani ni sasa mtu anakuambia ili nisifikirie, nitawezaje kufanya ili nisifikirie wakati mawazo yanakuja yenyewe kichwani? Hayo mawazo yana source. Wewe unatakiwa ucontrol source ya hayo mawazo, usicontrol wazo lenyewe, control source ya yale mawazo ili yasije. Sasa kucontrol source ya panic ni kucontrol before uja place trade. Kwa kabla sija place mimi trade, najua kabisa okay, nitapoteza dola 50, siwezi kupanic wakati akili yangu tayari imekwisha jitengeneza hivyo kwamba nikikuta imepotea dola 50, na ninapo place trade hata kama na account ya dola 500, ninapo place trade najua kabisa stop loss ni pips ya labda pips 50, nitapoteza dola 50. Kwa hiyo account yangu mimi huwa sihesabu tena na dola 500, na hesabu ina 450. Kwa hiyo nikija kufungua nikikuta na 450 siwezi panic kwa sababu ni tayari nimekwisha jiwekea kwamba hicho ndo kiasi ambacho nitakipoteza. Kwa hiyo nimeshajua kabisa nitakuja kupoteza hizo, nitakuja kupoteza dola 50, au najua kabisa kwamba hata nikikuta imepungua siwezi panic. Kwa hiyo control source ya panic, usicontrol panic yenyewe. Kwamba bana umepanic alafu unaanza kusema okay, sasa nafanya. Unakuta mtu mwingine ana panic kwa sababu hela alikuwa amekopa, unaona, au ulikuta labda alikuwa na mpango wa kuifanyia kitu fulani, au alikuwa na target afikie labda kiasi fulani. Kwa hiyo unakuta akifika huko inamsababishia tena kushindwa kufanya yale maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo hiyo ni kitu nyingine ambayo mtu unakuta ukiweza kumaster pia swala zima la kupanic, hapo tunasema umemaster na part mojawapo pia ya trading psychology. Kwa hiyo hivi ni vitu vinne vikubwa ambavyo unatakiwa mtu avimaster kusema kwamba mimi nimemaster swala zima la trading psychology. Kwa hiyo kunaweza kukawa na vitu vingine huko vingi, unaweza kuwa umepitia mtandaoni, umepitia wanazungumzia hiki, fanya hiki, fanya hiki, lakini vyote ukija kuvichanganya unapata vitu vikubwa vinne. Kwa hiyo mtu anaweza kukuta hapo kwenye greed labda anakuambia labda kwamba bana, don't overtrade au usifanye hivi, lakini vyote vinaingia hapo kwenye greed. Kwa hiyo ni vigroup na ni vitu ambavyo of course ukiona kitu kinaongelewa sana ni kitu ambacho kina umuhimu. Kina umuhimu. Sasa hivi ukienda tu kitype kwenye Google kaandika kwamba bana trading, forex trading psychology, utaletewa vitu karibia 1000 hapo ambavyo vinahusiana na forex trading psychology ama watu walioandika kuhusu forex trading psychology. Lakini application yake unatakiwa uifanyeje, ama unaweza ukaicontrol vipi? Kwa sababu siwezi nikakwambia tu usiwe na greed, alafu usiwe na greed unafanyaje? Kwa hiyo tunakuja kwenye solutions now. Ili uweze kuepukana na hivyo vitu vyote ambavyo tumevi highlight, hivi vitu vyote ambavyo tumevielezea huko kwa nyuma, unatakiwa ufanyeje? Usiwe na greed, usiwe na overconfidence, usiwe na fear, unaona, ili usifanye revenge trading, usipanic. Unatakiwa ufanyeje? Kumbuka kila hapo nilipokuwa naongelea usiwe na greed, pia nilikuwa naongelea unatakiwa ufanyeje. Na kitu kikubwa nilichokuwa naongelea ndo solution pekee ya kumaster trading psychology. There is only one solution, na hiyo ni kuwa na trading plan. Trading plan tumekwisha iongelea mara nyingi sana, tumekwisha angalia, kuna tutorial ambayo tumekwisha angalia namna ya kuformulate trading plan na namna gani ya kustick na ile trading plan yako na vitu gani ambavyo unatakiwa uvi-include kwenye ile trading plan yako. Trading plan yako inatakiwa ndio inakuwa roadmap. Kwa hiyo ndio ramani ambayo inakuwa inakuongoza kila unapotaka kuplace trade. Lazima ujue kabisa mimi labda na trade pia hizi hapa. Risk yangu kwenye kila trade ni hii. Kama ni stop losses itakuwa labda ni kiasi hiki. Kwa hiyo uweze ukapaniki wakati unajua ni kiasi gani utaenda ku lose in advance. Uweze uka overtrade kama umekwisha jiwekea kwamba mimi na trade labda pair mbili, au mimi na trade mara mbili, ama mimi na trade pale tu ninapopata setup. Kwa hiyo uweze ukapaniki pia kwa sababu yaani uka overtrade ukasema uka revenge, ukafanya revenge trading wakati umeshajiwekea nita trade pale tu nitakapopata setup. Na uweze ukafanya revenge kwa sababu yaani uweze ukaingia kwenye market ambayo huja analyze kwa sababu umesema kwenye plan yako ni kwamba utatrade pale tu utakapopata setup. Huwezi uka overconfidence kama kwenye trading plan yako, yani ukatumia lot size kubwa, yani una confidence iliyopitiliza, wakati kwenye trading plan yako inakwambia utatumia lot size kiasi kadhaa kwenye account ya kiasi kadhaa. Kwa hiyo trading plan ni solution. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni ku prepare plan yako. Kwa hiyo plan the trade. Kwa hiyo unaandaa plan yako kwamba mimi bana nitafanya 1 2 3. Kama ufahamu namna ya kuandaa plan yako, kuna tutorial ya trading plan, kuandaa trading plan. Kwa hiyo unaandaa plan yako vizuri, una include hivyo vitu vyote, alafu baadaye tunasema kwamba you trade the plan, kwa sababu unaweza kuwa na plan lakini unaenda nje ya plan. Plan yako inasema kwamba utatrade 1 2 3, utatumia lot size hii na hii, utaweka stop loss hapa hapa na hapa, lakini inatokea trade unasema, yani unakuta lot size mtu aliyoiweka yeye mwenyewe baadaye anakuja kujiuliza, hivi lot size nimeiwekaje? Kwa sababu unakuta mara kwa mara ana change lot size, ama anaingia labda kaona setup ya fulani, ngoja niongeze lot size nipate kiasi fulani, au ninahitaji kiasi fulani, ngoja niongeze lot size. Kwa hiyo unakuta una plan lakini you don't follow the plan. Kwa hiyo plan the trade, trade the plan. Kwa hiyo una plan trade yako na unaweka plan na una stick kwenye ile plan. Ndio kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo ukifanya hivyo na ukawa na strategy fulani, kwa sababu unaweza kuwa na strategy nzuri kabisa, inafanya vizuri kabisa, lakini swala zima la psychology kichwani kwako halipo. Na wengi ndio, nisikwambie uongo, wengi ndio wanapata hasara. Sio kwamba strategy hazifanyi kazi. Strategy zinafanya kazi na ndio maana zinatumika na watu.
Lakini psychology ni ya mtu binafsi. Yaani huwezi psychology yangu mimi kwenye forex trading siwezi nikakuhamishia wewe. Yaani hapa ninajaribu kukuambia namna gani ambavyo unaweza ukaimaster na wewe kama mimi nilivyo master. Namna gani ambavyo unaweza ukafanya ili kustick na nanili yako kama mimi labda ninavyofanya. Ya, kwa hiyo hiyo ndo nakuta mtu anakuambia kwamba trading psychology ufanye kama, yani siwezi mimi nikakuhamishia psychology yangu. Yani ni kitu ambayo, yani ni sawa sawa nakwambia nikuhamishie tabia yangu. Tabia haihamishiki. Yani unaweza ukakopi na ukaifanya vizuri, lakini sio kuhamisha labda kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Tunaweza tukahamisha maarifa kama hapa tunachofanya, na kuhamishia labda maarifa na kuhamishia strategies fulani kwamba fanya hivi, fanya hivi, pita hapa, nenda hapa, lakini kuwa kama mtu fulani exactly 100%, ile ni instinct mwenyewe za mtu, yani ni mtu mwenyewe anaweza akajicontrol. Kwa hiyo control hivyo vitu vinne kwa solution hii iliyokupa, kwa kuandaa hiyo trading plan yako ambayo ita include hivyo vitu vinne, kwamba bana, ili mimi kwenye plan yako unaweza ukaweka kitu kimoja simple tu ukasema, ili mimi nisiwe na overconfidence natakiwa nifanyeje? Tumeongelea hapa kwamba bana, lot size labda naotumia iwe ni kiasi hiki kwenye trade ninayoifanya. Hata kama setup yangu imekaa vizuri, nita stick na lot size fulani. Haya, kwenye grid unajua kabisa okay, kama nimejiwekea take profit zangu nitakuwa naweka kiasi fulani, stop loss nitakuwa naweka kiasi fulani, nita trade labda kama labda mbili, labda kama ni kwa siku, ama nita trade pale tu kunapokuwa na setup imekaa vizuri. Kwenye swala zima la fear kwamba nita plan trade yangu kabla sijaingia nijue na lose kiasi gani, ili nisiweze ubongo wangu nisiweze kutune uweze kunanili uweze kusababishia nifanye maamuzi ambayo sio sahihi. Na kwenye kupaniki ni hivyo hivyo kwamba nikiprasa, yani vyote vinaanzia before, vyote vinaanzia before. So this is all about trading psychology. Trading psychology. I hope ni kitu ambacho useful. Sio tu kila siku tujifunze strategy, tumeshajifunza strategies nyingi sana na of course zinafanya vizuri sana, lakini ili uweze kunanili hivyo vitu viwili, ili uweze kumaster vizuri trade as a trade, forex as business, unatakiwa pia umaster psychology yako, umaster emotions zako and stuffs. So nadhani niishie kwa hapa. In case kuna swali lolote, you are welcome for any question. Unauliza kuna strategy ambazo tumejifunza. Okay. Tumejifunza strategy nyingi sana, ila kwenye hii online training wewe kama mmoja ya subscribers ambao wapo kwenye hii ya umeapply kwenye online, hizi za online unakuta zipo in form ya recorded videos. Okay, hebu ngoja nikuonyeshe ninachokiongelea. Ninachokiongelea ni kitu kama hicho hapa. Wewe ulivyo apply ni kitu kama ya namna hii, ambapo training zote zipo hapo. Unaweza ukapata hizo training zote, hizo strategy zote ambazo tumezifundisha, unaweza ukazi mafunzo yake ukaangalia. Mfano kama mimi nikienda kwenye advanced training hapa, naweza nikakwambia kwamba strategies zinaanzia wapi, kwa sababu unapo define wewe strategy unaweza ukakuta ni tofauti kabisa na mimi ninavyo define strategy. Strategy ni namna ambavyo unaweza ukaingia kwenye market na kutoka. Hiyo ndo tunasema strategy. Kwa hiyo mbinu yoyote unayoitumia kuingia na kutoka, hiyo tunaita ni strategy. Sasa strategy zinaweza, unaweza kuwa unatumia hii tunaita price action ama indicator base, zimegawanyika mara mbili. Unaweza ukaona unafanya yani una strategy ambazo zina base na una analyze chart kama chart, yani kwa mfano kama unatumia labda kama candlestick, kama yani hautumii indicator aina yoyote, ila indicator ni zile unakuta viashiria vingine ambavyo vinakuashiria kwamba market inaenda labda upande fulani. Unakuta mtu labda anatumia yani kunakuwa na alama fulani ambazo yani ni mathematically kwamba ile price inabadilishwa inakuwa kwenye form ya hesabu and then ina display kwamba bana average labda movement ya price ni kiasi hiki. Kwa hiyo wastani wa mabadiliko ya price ni huu. Kwa hiyo kama price inabadilika kwa wastani huu, tunategemea itaendelea kubadilika kwa wastani huu huu. Kwa hiyo unakuta imebadilisha ile price kwenda kwenye mahesabu alafu ina display. Hizo ndio indicator. Unakuta mtu anatumia, mfano hiyo niloelezea hapo ni moving average. Unakuta anatumia ile wastani wa price. Kwa hiyo kuna indicators nyingi nyingi sana mtu unakuta anatumia, lakini tulizojifunza hapa sisi 90% ni pure price action, na ndizo strategies ambazo unakuta unawahi kuingia kwenye market, na ndio strategies ambazo unaweza ukazitumia vizuri kwenye kufanya scalping trade, kwenye kufanya scalping. Sasa kwenye nanilii tumeanza kuongelea wapi namna ya kufanya analysis, kwa sababu sio lazima mimi nikuandikie kwamba kitu fulani strategy, yaani nikwambie labda candlestick strategy ndio mtu ajue okay, oh, kumbe hii ni strategy. Naweza nikakuelekeza namna ya kutumia candlestick kuingia kwenye market, na ndio kitu tulichokifanya hapa. Mfano kama hapa ukiangalia kuanzia lecture ya 17 zote na kuendelea, hizo ni strategy za kuingia kwenye market. Unawezaje kutumia Chauvet candlestick kuingia kwenye market? Ni analysis ambayo ina base kwenye candlestick fulani, kwamba bana, mimi nikiona kitu hiki, hii candlestick ikiwa namna hii na price inaweza ikaelekea upande fulani, hiyo tayari ni strategy ya kuingia kwenye market. I mean, ni mbinu mojawapo ambayo unaweza ukajua uelekeo wa soko, na ukishajua uelekeo wa soko inamaanisha unajua kwamba hapa niingie kununua. Hiyo tayari ni strategy, unaweza ukastick na hii tu ukaingia kwenye market. Na tumekuwa tukiongelea mara nyingi sana kuhusu hii Chauvet candlestick, namna gani ambayo inatupa profit kwa kiasi kikubwa, na mara nyingine tunazi identify kabisa kwenye nanili kwenye chart yetu. Kwa hiyo hii ni strategy ya kuingia kwenye market. Hizi candlestick zote ni kwamba tunazisoma kujua kwamba price itategemea itaelekea upande upi nikiona hizo candlestick. Tukija kwenye trend, ku identify uelekeo general wa market kwamba bana, mimi nategemea uelekeo mrefu wa market uende huko, kwa hiyo mimi nitaingia hapa, nitatokea hapa, stop loss nitaweka hapa. Ndio hivi vitu vyote vinavyoelekezwa. Hizo ni strategy ambazo ningeweza kukuandikia hapo kwamba trend strategy, na kuna ingine unakuta anakuandikia trend breakout strategy, yani mpaka ongeze neno strategy ndio ujue okay, kumbe hii ni strategy, natumia trend breakout strategy. Unaona? Kwa hiyo sio lazima nikuandikie trend breakout strategy au trend sijui continuation strategy, na kuelekeza namna ya kuingia kwenye market kwa kutumia kitu fulani, na hiyo ndio inakuwa strategy. Kwa hiyo tumejifunza hizi zote, hivi vitu vyote ni strategy. Hizi pattern zote kwamba nikiona flag iko hivi na nikiona hivi najua price itaenda huku, stop loss niweke hapa. Hizo zote ni strategy za kutrade. Labda hapa kama nilivyokuandikia labda gap trading strategy, hii ni strategy ambayo unakuta ni binafsi ambayo nimeitengeneza, kwa hiyo najua kabisa ndio maana nimeandika okay, gap trading strategy, labda news trading strategy, mimi na trade hivi kwa news. Okay, scalping with RSI, hiyo ni strategy ya kuscalp kwa kutumia RSI, kwamba kuingia kwenye market. Of course kwenye nani tumezea nyingi na nyingine hizi ni kwenye advanced training, lakini ukija kudrop kwenye webinar replays ni zile ambazo tumefanya. Hii tunayofanya hapa ni webinar, ni interaction yangu mimi na nyie. Lakini recording zote tumeziweka hapa, na training zote tulizokuwa tunazifanya ziko hapa, ambapo utaangalia labda market analysis by candlestick. Unawezaje kuanalyze market kwa kutumia candlestick? Unawezaje kuanalyze market kwa kutumia trends? Kuongelea labda trading manager. Kwa unakuta multiple time frame analysis, backtesting, yani unakuta ni tumejifunza vitu vingi, lakini sio lazima nikwambie okay, hii ndo strategy. Yani ukisikia tu nakwambia hapo unatakiwa kuingia, ikitokea hivi ingia, ukitokea hivi usiingie. Hiyo ni strategy ya kutrade. Sio lazima strategy nyingi zinapewa majina zile ambazo nakutoa indicator based. Sisi tumejikita zaidi na pure price action.
strategies. Kwa hiyo zile za indicator ndo utakuta mtu anakuambia sijui jina fulani, unakuta jina fulani anakuambia okay, tumia strategy inaitwa jina hili, jina hili, jina hili. Ndio maana mtu anaweza kaja akaniambia unaifahamu ya strategy fulani, anahitaji jina, anamwambia mimi hiyo sifahamu, kwa sababu nakuta ni indicator, alafu mimi situmii hizo indicator. Kwa hiyo hata mimi nikiamua, we are software development company, tunaweza tuka develop softwares nyingi. Kwa hiyo naweza nikabadilisha strategy zote hizi zikawa kwenye mfumo wa indicator, lakini natafuta namna nzuri ya kufanya hivyo ambayo itakuwa ni the best way. Kwa hiyo kwenye swala zima la strategy tumejifunza strategy nyingi, lakini kwenye hizi live session unazo nanilii wewe hapa hatuja nanilii. Yaani kwenye hii ulo apply wewe hapa hii online, hii ambayo tunafundisha kwa mfano hii ya live session sasa hivi ni suggestion. Mfano kama wewe unaweza ukasuggest kwamba ukatumia nanili email yako kwamba bana, naomba muelekeze kitu fulani. Kwa hiyo kwenye changamoto yako tunaiweka kwenye ratiba yetu kwamba bana, kwenye live training session hapa tutakuweka kwenye ratiba kwamba bana, kuna session ambayo tutafanya labda kama ni siku fulani, kama ni Saturday, mfano kama leo ni Jumamosi, tunaongelea trading psychology. Hii ni mtu ambaye aliomba bana, naomba uelekeze kuhusu trading psychology, kwa sababu haipo kwenye hizo training zote ambazo tumezifanya hapo ndani, anaomba kuelekezwa trading psychology. Kwa hiyo kuelekezwa trading psychology, wewe unaweza ukasuggest kitu kingine kwamba bana, naomba kielekezwe kitu fulani, na tukaja kwa kuweka kwenye ratiba hapa kwamba bana, siku fulani tutakuwa tunaelekea kitu fulani. Kwa kama request yako ilikuwa ni ya mbele sana, kwa hiyo ataelekezwa labda mwingine. Kwa hiyo zinapangiliwa hivyo. Lakini strategy ambayo tumekwisha zielekeza zote ziko hapo na ni swala tu la kupitia. Kwa hiyo labda kama hujazipitia ujitahidi tu kuzipitia. Swali lingine hapa inauliza, kuna ubaya wowote kwa mtu anayeanza forex akawa anategemea signal maybe kutoka kwenu, ila akatumia lot size kulingana na uwezo wake na kupitia zile signal akawa anajifunza pia? Je, hii trading psychology ita affect negative? Okay, mtu anaweza akatumia signals zetu kwenye kutrade. Of course ni hatumkatazi au sio kwamba kila anaye, of course mtu anayehitaji kutumia signal ni yule mtu ambaye unakuta analysis ni watu aina mbili ambao wanashauriwa kutumia signal. Kwanza ni mtu ambaye hawezi kufanya analysis, lakini lazima awe na basic ya forex. Kwa awe na basics zile za forex trading. Sio tu mtu yoyote kwamba hauna hata basics. Ile signal ukichukua kuna vitu vingi vya kufanya. Ukiambiwa hata signal ni ya buy limit, uelewi maana ya buy limit. Umeandikiwa pale labda unashauriwa utumie lot size kiasi hiki, hujui hata swala la lot size. Unaambiwa profit ni pips 30, hujui hata namna kuweka pips 30. Kwa hiyo unatakiwa ni mtu ambaye ana basics za forex ndio labda atumie signal. Ukitumia signal huna hata basics, basi na hapo itakusababishia uingie hasara. Kwa hiyo kupata basics ndio hizo lecture zetu tulizoelezea mpaka lecture kama ya 14, zinakupa basics nzima ya forex kiasi kwamba mtu akitoka pale anaweza akaanza kutumia signal. Lakini mtu wa pili ni yule mtu ambaye sawa anaielewa forex, lakini anaelewa vizuri sana forex, anajua sana kufanya analysis, lakini yuko busy na vitu vingi, anakosa muda wa kufanya analysis. Kwa hiyo huyo mtu wa hivyo ndio inakuwa ni best kutumia signal, kwa sababu anapotumia signal anachanganya, yani unaambiwa za kupewa, unachanganya na zako, unafanya kitu ambacho ni amazing. Sababu mimi kwa mfano kama mimi sio kwamba sionagi signal za watu, mtu akituma chat yake nikiangalia hivi nasema okay, hii pair inaelekea uelekeo fulani. Kwa sababu nimeiangalia, yani amenishtua tu kwamba bana okay, angalia USD CAD. Yani sawa sawa tukanipa alert kwamba bana mfungue USD CAD uiangalie. Kwa hiyo huyo mtu pia wa hivyo anaweza akatumia. Sasa itakavyo muathiri hiyo nanilii, swala zima la psychology kwake yeye, akiwa ameelewa, kwa mfano kama tumeshaongelea hiyo psychology, akiwa ameelewa ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya, vitu gani ambavyo atakiwi kufanya na anavyotakiwa kufanya. Mfano tumeongelea labda kwenye swala zima la overconfidence, usipewe hiyo signal alafu ukaona okay nyingi zinaingia na faida, kwa hiyo natumia lot size kiasi fulani, hapo unakuwa umeviolate. Kwa hiyo unaweza kutumia signal lakini una stick na hivyo vitu tulivyoviongelea kwenye trading psychology na ukaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo haiwezi kama affect negative. Itamuaffect negative kama akiviolate. Unapewa signal lakini signal imekuingiza hasara, basi umepanic, unatamani sijui labda uweke labda trade nyingine, au inakuja signal nyingine unatumia lot size kubwa. Kwa hiyo hapo unakuta ni umepanic, au inatuma signal nyingine kwa sababu iliyopita ilikuwa na hasara, unaogopa. Unaona, kwa sababu hatuwezi kukupa signal ambazo zitakuingizia, yani lengo ni kukuingizia hasara. Ukiona signal imekuingizia hasara, basi sio kwamba tuna plan signal kuingizia hasara. Lengo letu ni trade ziende vizuri, watu watengeneze profit. Kwa hiyo inapo na tuwezi tukawa tunashare tu signal. Ukiona tu signal, kwanza signal tukishare zikienda kwa mfano kama mbili consecutive kwenye hasara, basi unaweza usione signal nyingine kwa sababu unaangalia okay, hii market imekaaje, labda market labda inafanya reversal, kwa sababu sisemi strategy zinakuwa mbovu, ni kwamba market, yani mimi siku zote nikipata hasara sisemi mimi ndio na tatizo, ni market ndio ina tatizo. Kwa hiyo mimi niko sahihi, ila kwenye market ndio inanikataa sasa hivi, nakaa pembeni, ikija kukaa tena mfumo vizuri ninaendelea. Kwa hiyo hiyo ni kitu inawezekana. Okay, naona hamna swali lingine. Nadhani tuishie kwa hapo. Tutakutana kwenye session nyingine. Of course Sundays huwa tulikuwa na market analysis session, zita resume kuanzia wiki ile inayofuata. Sasa hivi trade zote tutakuwa mnatumia kwenye hizo za kwenye signal, lakini tunaweka unanili mzuri wa hizi trade za kuswing ambazo tulikuwa tunaziweka kwenye nanili yetu hapo. Sasa hivi hatuna, lakini tulikuwa nazo za kuswing kipindi cha nyuma na zilikuwa zinafanya vizuri. Hizi ni zote zilikuwa trade za kuswing na zilikuwa pia sio mbaya. Loss ni ukicompare loss na profit unajikuta profit siku zote huwa at least tuna nanili. Kwa hiyo hizo ni nanili mpaka kuanzia next week ndio zitaanza kupatikana. So leo tulikuwa tunajifunza hivyo vitu trading psychology, na nadhani tuishie kwa hapo. Tutakutana na training nyingine. Asanteni.